Kutoka Charambe Magengeni. Kwa hiyo sikilizeni mada yake vizuri, ina mafunzo na inahusiana na masuala.
Na wake za ndugu zao bila ya kujali, mara kamshika bega, mara ameshikana mikono, mpaka viuno watu wanashikana. Haya mambo hayajaruhusiwa katika akhlaki za dini yetu. Kwanza tujue kitendo cha mwanaume na mwanamke waliofika rika la utu uzima kushikana mikono ni haramu. Mtume kasema, la an yut'ana fi ra'si ahadikum bimihyatin min an yamasa mra'atan haraman la tahillu lahu, kuchomwa mmoja wenu katika kichwa chake kwa sindano kubwa ya chuma ni bora kwake yeye kuliko kumgusa mwanamke ambaye ni haramu kumgusa, na tena si halali kwake, yaani si mke wake. Labda wale wanaojiona wao ni wazungu, Mungu wao si yule aloumba mbingu na ardhi, ndo anajiona na haki kufanya hivyo, ila ni makosa makubwa sana. Tena kuna wengine utakuta wanaume ukiwaangalia unasema huyu kweli mwanaume aliyetimia, lakini naye utakuta anafanya utani na shemeji yake, tena wakipuuzi kabisa. Kuna hadithi ya Mtume inasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, waqa iyyakum wadukhula ala nisai, jichungeni na kuingia katika majumba ya wanawake, hiyo ni hatari kubwa. Faqala rajulun minal ansari afaraaita alhumwa qala alhumul maut, akasema kijana mmoja katika Answari, je, unaonaje kwa shemeji kuna tatizo? Mtume akasema shemeji ndo kifo kabisa, wala hafai. Nami naunga mkono maneno ya Mtume, maana hata nyinyi Waswahili mna maneno yenu mnasema shemeji shemeji, mwisho akazima taa. Nanyi mabinti na akina mama, nyinyi vijana acheni ujinga na mashemeji zenu. Nanyi mabinti na akina mama, maasi hayana rika, shetani kila siku yupo kazini. Acheni mambo ya ajabu na mashemeji zenu. Nimemaliza.